Mbona unakuwa mkali?
Hapana.
So hutaki niingie? Na ni kwangu.
Uingi. Ni kwetu.
Ni kwangu. Okay, ni kwetu.
Ni kwetu, yeah.
Na mbona hutaki niingie?
Hauingii.
Kwa nini?
Hujaniambia ukikuja? Si ungeniambia nikuwe prepared?
No, hiyo unajua hiyo si issue. Okay, nitakwambia mbona nimekuja bila kukwambia, sawa?
Hakuna.
Si tuingie ndani hata unikaribishe babe. Hata huwezi nisalimia.
Na sawa, tunaingia bila kamera then.
No, hao ni wageni wangu.
Wageni hata nyumba basi haijatengenezwa.
Hao ni wageni wangu.
Wanakuja kufanya nini?
Haina shida. Haina shida babe. Hao ni wageni wangu na uwaruhusu tu waingie.
Mbona mmekuja?
Nitako.
Hello hello guys, manze, welcome to Msafiree Show guys, kama kawa kama kawaida, mnajua kenye tunafanya guys manze. Na guys, kama huja subscribe, make sure msubscribe, like, comment and share the video manze. Yeah. So leo mkiniona niko na mgeni hapa hivi, nataka at least tumpige naye story kidogo, tumuulize jina yake anaitwa nani. Already mimi ashaniambia, but sana nataka pia mafans wajue. Yeah, so uko aje bro?
Niko fiti.
Uko fiti?
Niko poa kabisa.
Eh.
Ehe.
Yeah, so unajua umekuwa ukinitafuta sana ukaniambia bro, siku moja nikitoka mahali niko after 6 months nitakutafuta, at least pia mimi tufanye kazi pamoja, si ndio?
Kabisa.
So umenitafuta, nimekuja, tumepiga story kidogo. So nataka pia mafans waelewe tuko hapa kwa nini. Kwanza mbona umevaa uniform hivyo hivyo eh. Jina kwanza?
Jina naitwa Lucky.
Unaitwa Lucky.
Naitwa Lucky. Yeah.
So
So nimetoka pale msituni, tumekuwa mission for 6 months na nimekuja sasa nyumbani, so nataka kupita pita niangalie kuna mpenzi wangu mahali, so kuna vile nataka kufanya mambo yangu ikue official. Ni wife yangu na nataka sasa ikue ni official, nimpeleke pale nyumbani wazazi wamjue, at least tuone kama nilipe mahari, alafu mambo ikue shwari. Lakini kabla sijamuona nilikuwa nataka ni msurprise. Yeah.
Sasa umesurprise kiaje? Kwanza acha nikuulize kwanza, naona uko na hii peke yake na chini sijui umevaa, mbona uko hivi ama?
Okay, sasa unajua sasa tukitoka mission hatukubaliki huku nje tuvae uniform.
Oh.
Sababu ya hiyo ku attract attention ya watu, wajue unafanya kazi fulani, unatoka wapi. So mi nimetoka nikafika kambi, nimebadilisha, lakini vile nimevaa, so hii iko salama kabisa. Hakuna mtu atashinda akishangaa shangaa huyo ni nani, unaona?
Oh.
Yeah.
So mnakubaliwa hata kuvaa nguo yote ukifika huko kukuja home nini na nini, so ni freestyle sasa hapo.
Yeah, ukishatoka pale mission, sasa ukishapewa ruhusa ukuja nyumbani, uko na freedom ya kuvaa ile nguo unataka.
Eh.
Yeah.
Oh.
Yeah.
So that's good bro. So we ni jeshi?
Mi ni jeshi.
Eh.
Yeah.
Naona kijana uko sawa kabisa. So bro, unasema uko na bibi, si ndio?
Kabisa.
Na huyo bibi mnaishi na yeye ama anakaa kwa mama yake?
Okay, tunakaa na yeye, lakini sasa vile mi huenda mission huwa namwacha kwa muda. Wakati mwingine tunaenda mission ya miezi 9. Sasa kama hii tulienda miezi 6, hatujaonana kwa muda. So ndio nilikuwa nataka nimuone at least ni msurprise, lakini kuna vile namshuku shuku kidogo. So nilikuwa nataka ni muone kidogo, alafu unajua kuna vile nakuonanga unafanya kazi yako safi. So ndio maana nilikutafuta ukuje naye, ukuje alafu tumuangalie, alafu tukiangalia mambo mawili kidogo tuone kama ako sawa, basi tamfanya official akuwe mke wangu kamili.
Oh. So, mko na mtoto?
Tuko na mtoto mmoja. Ya, hata anaishi na yeye, ndio nataka niwaone niwasalimie. Yeah.
Sasa hujabeba hata kitu bana. Eh?
Okay, kubeba kitu hiyo si shida. Sababu kama ni vitu nimebeba lakini nimeacha mahali. Sasa sababu hii ilikuwa ni surprise.
Surprise tu.
Na sasa ikiwa ni surprise, ubebani na vitu mingi ukuje bla bla. Nataka nimuone kwanza. Hata ajui kama nimefika. Ajui kama nimefika. Yeah.
So hujamwambia kama umefika bado?
Sijamwambia.
Alikuwa anajua leo unakuja?
Ajui kama nakuja. Yeah.
Oh.
So nataka nimsurprise tu anishtukie. Yeah.
So wazazi wako wanakujua wake?
Wazazi wake wananijua.
Eh, na wazazi wako wanamjua?
Wazazi wangu wanamjua.
Eh.
Yeah.
So ni Kenya bado hujalipa ile mahari umesema.
Sasa vile sijalipa mahari, ndio nilikuwa nataka ni panga pange, alafu sasa ndio awe mke wangu ile officially. Yeah, lakini wazazi wanamjua, wazazi wangu wanamjua, wake wananijua. So familia tunajuana. Lakini sasa nataka kuwe mke wangu officially. Lakini kabla sijafanya hayo, so unajua kawaida mwanaume lazima uconfirm mambo mawili kidogo kwa mke wako. Yeah, ndio tuone.
Oh, unamshukushuku.
Kuna vile namshuku. Kuna vile namshuku sababu najua pale nakaa ni mbali na mambo tunapitia ni mengi. Kuna wale wanakufa pale.
Ila sisi Mungu anatujalia alafu tunarudi kama tukiwa wazima na hiyo tunashukuru. Najua ukishatoka haujuangi kama utarudi. Na ukisharudi unashukuru Mungu. Yeah.
Sawa, hiyo ni vizuri bro. Unajua pia sisi tunawaombea, unajua nyinyi ndio ni kama mnalinda nje manze. Yeah, manze. So Mungu ana protect, sawa.
Sana. Sana sana. Yeah.
Yeah, so bila kupoteza wakati guys, manze nataka tufanye hivi. Mahali anaishi ni hapa karibu, so ndio maana nimemleta hapa hivi tupige naye story hapa hivi. So mahali anaishi, tukienda hapa mbele kuna gate kwa hapo, so tunaingililia hapo ndio tuingie kwa hiyo plot mahali bibi yake yako. Yeah, so si uko sure saizi bibi yako ako kwa nyumba?
Bibi yangu ako kwa nyumba. Sidhani kama si mtu anapenda kutembea, lakini akienda mahali huwa ananiambia.
So ukipata ako
Sababu mimi nimempa ile freedom, kama anaweza toka, kama ni sherehe, anaweza ananipigia, ananiambia babe naenda mahali fulani. Sababu hata sherehe mimi ndio nasimamia. Namtumia kakitu, anaenda anapiga sherehe.
Oh, umempea freedom yani.
Nimempea freedom. Sitaki nimkazie ndio ifike mahali aanze kusema babe unifanyie hii na hii. So mimi humpatia hiyo freedom. Yeah, so niko na hakika ako kwa nyumba.
Oh. Haya, so guys stay tuned manze, make sure msubscribe, like, comment and share video. Wacha tufike huko kwa nyumba tuone mambo itakuwa namna gani. Yeah. So wacha tufike kwa nyumba bro.
Yeah.
Na we hope for the best, ndio?
Kabisa, hiyo ndio natarajia pia mimi sababu nampenda sana. Yeah.
Haya, poa bro.
Yeah.
Juu umekuwa ukinitafuta sana ukaniambia bana nataka nikikuja uende pia mimi unifanyie kazi bro.
Na unakuanga busy.
Eh?
Nakwambia nimekutafuta, unakuanga busy sana.
Eh. Eh.
Hata tunashukuru sana vile umekuja. At least ndio ni sanitize hii maneno ikuwe safi.
Ikuwe safi kabisa.
Ikuwe safi kabisa.
Eh. Sasa acha cameraman. Mebaki nyuma, haya ndio huyo hapa.
Karibuni, karibuni.
So unaishi hapa hivi?
Naishi huku.
Eh.
So huku naonekananga tu mara moja moja hivi. Lakini huku ni kwangu, nikipewa ruhusa ndo nakuja.
Ukipewa ruhusa.
Yeah.
Manze hiyo ni poa bro.
Yeah. Nashukuru sana nimekupata. Yeah, wewe ni mtu wangu sana, nimekuwa nikifuatilia mambo yako na nashukuru sana hiyo kazi unafanya. Ni kazi safi sana. Yeah.
Oh.
Yeah, so nataka pia mimi unifanyie kazi mzuri na iwe kazi safi kama zile naangalianga. Mambo mazuri kabisa.
Sawa.
Yes.
Poa poa bro. Useme ni floor ya ngapi ba?
Ah, tu si mbali.
A few moments later.
Mlango ni gani?
Mlango number 45.
Number 45.
Hata tumefika bro.
Sawa.
Tumefika.
Aha. So bibi yako anaishi hapa? Bibi yako anaishi hapa?
Ah, bibi yangu anaishi hapa.
Eh.
Yeah.
Haya, poa bro.
Ah, babe.
Ah, umekujaje bila kuniambia?
Sasa babe, hata unikaribishi, hata uwezi hata ni hug.
Ah, ah, mbona ukose kuniambia? Ah, ah. Mbona umekuja?
Huu muda wote. Huu muda Si hata unanisalimia
Si hata unasalimianga watu.
Na mbona umekuja na hawa?
tu.
Sasa kamera ni ya nini?
Babe, hao ni wageni wangu.
Ya kamera ni ya nini?
Si kwangu niko na ruhusa ya kuleta wageni.
Oh, so juu ni kwako unakuja na kamera?
Babe.
Ama ulikuwa umesahau kwako?
Si unikaribishe kwanza.
Ah, ah.
Eh?
Huwezi kuja bila kuniambia unataka kuingia.
Babe, huku ni kwangu. Huku ni kwangu. Wewe ni wangu.
Hauingii bila. Mm.
Eh?
Si tumeongea asubuhi, mbona hukuniambia unakuja?
Babe. Mbona unakuwa mkali?
Hapana.
So hutaki niingie? Na ni kwangu.
Uingie. Ni kwetu.
Ni kwangu. Okay, ni kwetu.
Ni kwetu, ya.
Na mbona hutaki niingie?
Hauingii.
Kwa nini?
Hujaniambia ukikuja? Si ungeniambia nikuwe prepared?
No, hiyo najua hiyo si issue. Okay, nitakwambia mbona nimekuja bila kukwambia, sawa?
Hakuna.
Si tuingie ndani hata unikaribishe babe. Hata huwezi nisalimia.
Na sawa, tunaingia bila kamera then.
No, hao ni wageni wangu.
Wageni hata nyumba basi haijatengenezwa.
Hao ni wageni wangu.
Wanakuja kufanya nini?
Haina shida. Haina shida babe. Hao ni wageni wangu na uwaruhusu tu waingie.
Mbona mmekuja?
Nitakwambia sababu, lakini hao ni mabeshte wangu.
Sisi ni mabeshte zake, so alikuwa amesema tupige.
Hata kama si ungekuja kwanza alafu wakuje?
Babe, nitakwambia mambo yote lakini kwa nini hutaki niingie?
Hakuna kitu kaa hiyo. Ah.
Mbona? Eh?
Ungekuwa mtu mzuri ungeniambia asubuhi tukiongea.
Ah, ah. Sasa babe, sasa
Mmeongea asubuhi?
Tumeongea asubuhi. Sijui saa mbona hajaniambia nakuja.
babe, najua hii nilikuwa nataka ikuwe ni surprise yangu mimi na wewe.
Surprise, surprise kukuja.
So ndio maana nimekuja na wageni wangu hapa, niko na sababu.
Ah ah. Hiyo nayo sio surprise.
Nitakwambia sababu zote.
Hiyo sababu ni gani?
Hutaki kunikaribisha babe?
Ah, sababu ni gani?
Mbona hutaki kunikaribisha?
Juu hujaniambia unakuja.
Situingie ndani tukae kwanza basi ndio tuongee.
Ungeniambia unakuja hadi ni prepare.
Nitakwambia sababu mbona tumekuja na wao.
Ah ah.
Nitakwambia.
Sasa si ungepiga hata uniambie nakuja na wageni.
Babe, tuingie ndani kwanza.
Sasa sikiza, sasa si huyu ni bwanako.
Tuingie. Babe.
Ndio, sijakataa.
Sasa akikwambia anakuja kwake lazima akwambie.
Aniambia anakuja juu ni kwetu, si kwake. Ni kwetu. Mbona hizo siku zingine aniambia anakuja? Hadi ungeniambia nikuje, ungepata geti imefungwa?
Babe, huku ni kwangu na najua uko kwa nyumba.
Ah ah.
So nikitaka kufanyia surprise, so lazima ningekufahamisha na najua uko kwa nyumba.
Ningekuwa nimetoka? Ningekuwa nimetoka?
Ndio maana nimefanya hivyo.
Ah, hiyo si vizuri.
Si babe, hata tuingie at least tukaribishe kwa nyumba ndio tutaongea, sawa?
Sawa, tunaingia bila wao basi.
No, hawa ni marafiki zangu na wanaingia, si wabaya. We are harmless. Sawa?
Ama utakangu wageni kwako?
Utaki wageni kwako?
Ah ah, si wenye hawajaniambia.
Babe, wageni wangu ni wako.
Ah, sawa, ni wangu ni wako, lakini si unaniambia nakuja na wageni?
Sawa? Na hawana ubaya. Na mimi ndio nimewa invite.
Si ungeniambia tu nakuja na wageni?
Ndio maana nimekuja na wao.
Ah ah.
Utajua sababu mbona wamekuja. Sawa babe?
Hiyo si poa.
Tuingie. Kwa nini unakataa tusiingie?
Si tuingie tu basi.
Mbona umekataa tusiingie?
Nyumba hata iko sawa.
Karibuni, karibuni. Tuingie babe.